بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bil haqiqa ayuha nnas, kwa uhalisia enyi ndugu zangu, ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba, hakina mfano wa kitu chochote katika huu ulimwengu. Bwana Mtume Muhammad ni mbora wa wabora. Bwana Mtume Muhammad, ndugu zangu, ni mtukufu wa watukufu. Kama haujamsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad ukamuelewa vizuri ni nani na ameumbwa vipi, na kabla hajaumbwa Adam, je, alikuwepo au hajakuwepo? Kama haujamsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katu hauwezi ukamtambua. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanamzungumza Bwana Mtume Muhammad isivyopaswa kuzungumza. Kuna baadhi ya watu wanakanusha zile sifa anazosifiwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Kwa uchache wa ufahamu na kwa uchache wa kuto kumtambua Bwana Mtume Muhammad. Sasa ndugu zangu, kwa wale ambao hawajamtambua Bwana Mtume Muhammad, tunawaambia hivi, waje wakae kwa wale ambao wamemjua vizuri Bwana Mtume Muhammad, wasome, waelezwe, wasomeshwe man huwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad ambaye alienda na Jibrail kipindi alipoenda kuchukua swala tano, akafika sehemu panaitwa Sidratu Muntaha. Jibraili akashindwa kuvuka na kuendelea kwenda. Bwana Mtume Muhammad fataqaddama, akaendelea kwenda na akamwacha Jibrail. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad ambaye yeye ni rahmatan lil alamina, ndiyo rahma kwa ulimwengu mzima. Mimi kitu ambacho nataka nikiseme ndugu zangu, sijapanga mada maalum nimzungumzie man huwa Muhammad, ni nani Bwana Mtume Muhammad, bali katika mada zangu za nyuma nimemzungumzia Bwana Mtume Muhammad. Nataka niseme tu kwa haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa wale ambao hawajamtambua vizuri Bwana Mtume Muhammad, nukta muhimu ambayo nataka niwape kwa kweli, nataka niwaambie ya kwamba wawaache wale ambao wanamsifu Bwana Mtume Muhammad. Kumsifu mtu pasipozidi ule uungu inaruhusiwa. Tunamsifu Bwana Mtume Muhammad sifa zisizokuwa za Mungu, inaruhusiwa. Kipi kinakuuma pindi utakaposikia au unaposikia Bwana Mtume Muhammad anasifiwa? Nukta yangu mimi kwamba ni hii, kwamba tunasema ya kwamba sisi tuleo mtambua Bwana Mtume Muhammad tutamsifu na tutaendelea kumsifu, tutamthamini, tutampenda. Kwa hivyo wewe ambaye unaumia na unaumizwa kwa jinsi tunavyomsifu Bwana Mtume Muhammad, tunakuomba uendelee kuumia hivyo hivyo na uendelee kusumbuka. Ibn Jauz anasema katika maneno yake mazuri ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad, katika mashairi yake mazuri, Ibn Jauzi anasema hubbu nabiyyi ala al-anami faridha, kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni lazima. La tansa dhikra al-hashimiyyi al-akrami, usisahau kumtaja huyu Mtume Muhammad Hashimi, mtukufu wa watukufu. Inna salata ala nabiyyi wasilatun, hakika ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad ndiyo njia ya kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fiha najatu likulli abdin muslim, hakika njia hiyo ndiyo kuna kuongoka kwa kila Muislamu ambaye anampenda Bwana Mtume Muhammad. Sallu ala alqamari almuniri fa innahu Mswalie Bwana Mtume Muhammad, yeye ndiyo nuru, yeye ndiyo mwezi unaotoa mwangaza. Nurun tubadda fil ghamamil mudhlimi. Bwana Mtume Muhammad ni nuru ambayo inamulika katika mawingu yenye giza. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini tusimsifu? Kwa nini tusimpende? Endelea kuumia, endelea kusumbuka pindi unapoona Bwana Mtume Muhammad anasifiwa. Unakataa Bwana Mtume Muhammad, maulidi ya Bwana Mtume Muhammad unayakataa, lakini unakubali sherehe za Kisaudia ambazo zinaendelea Saudia kule na madufu yanapigwa, lakini wewe unakuja wewe na uhabi wako unakuja unakataa hili, lakini viongozi wako Saudia wanalifanya. Man ant, ni nani wewe? Tena wanalifanya kwa asiye kuwa Bwana Mtume Muhammad. Sisi tunalifanya kwa kiumbe afdhalul khalq, kiumbe bora katika huu ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad ni basharun la kalbashar, ni kiumbe, ni mwanadamu, si kama binadamu wengine. Kwa hivyo tumpendeni Bwana Mtume Muhammad, tumswalieni Bwana Mtume Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل.